Habari kama hizi basi ni Kurban Boys. Hapo hawa jamaa walikuwa wanaenda kubadilisha nafsi, yaani huku hakuna kuzeeka babake. Hapo palikuwa na vikundi mbalimbali, jamaa alikuwa hataki, anambia nitaingia kwenye mwili wako, mwili wako utaendelea kuishi na nafsi yako itakuja. Mzee anataka atoe mwili wake aingie kwa kijana, bado anataka kuendelea kuishi, maanake nafsi itaendelea kuishi kwenye mwili wa huyo kijana. Basi huyu jamaa ambaye anabadili nafsi kutoka mwili mmoja kwenda mwingine alianza shughuli yake namna hiyo. Chekishia mwenyewe baba, hatari hiyo. Babu anacheka namna hiyo, nafurahi kweli kweli. Aliachia kitu mzigo namna hiyo, kaingia kwenye maji, vitu vinafanyika namna hiyo, uchawi mkubwa huo. Sidhani kama ungekuwepo Tanzania vijana wengi wangeutumia huo, manake wasingetaka kuzeeka hata kidogo, haswa wa Masai Queen. Jamani, hatari hiyo. Kijana anapiga kelele, hataki. Mzee anafurahi, anaona lengo lake linatimia. Hii movie si ya kukosa, ni ya Kikorea, imetoka wiki 2 zilizopita. Mzigo ni wa moto kwelikweli. Fika Kurban Movie Points ijipatie vitu kama hivyo. Hatari wewe, nafsi zinaenda kubadilika. Mzee anaenda kwa kijana, kijana anaenda kuwa mzee. Mwili umedondoka namna hiyo, tayari nafsi zisha change hapo. Nafsi ya mzee inaishi kwenye mwili wa kijana na nafsi ya kijana inaenda kuwa kwenye mwili wa mzee. Kwa hiyo kijana hana nguvu tena, atakuwa hana cha kufanya. Hey, mlete mzungu hatari.